Ukishakuja kwenye swala la ramani, naomba nikuhakikishie ya kwamba sisi hatuchekeshi na tuko hapa kubadilisha hili game, kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu ambavyo hukuwahi hata kuvifikiria. Hii hapa ni garage. Of course hii garage imekaa katika kiwanja chenye upana wa mita 25 na urefu wa mita 30 na ikiwa na matumizi matatu tofauti tofauti. Matumizi ya kwanza, of course, upande wetu wa kushoto tunapata car wash, of course gari zetu zioshewe hapo. Ukija upande wa kulia tunapata garage ambayo ina workshop kwa upande wa nyuma, kwa maana ya kwamba kuna ni kibanda kwa ajili ya magari kufanywa. Of course mimi sio fundi, siwezi kuelezea sana huko, hapo itakuwa ni swala la ujuaje. Lakini pia kuna eneo la wazi la kutosha, gari zitapaki hapo kwa ajili ya kusubiria huduma na zingine zikifanyiwa huduma hapo hapo. Lakini kuna frame tatu za biashara eneo la mbele, na upande wa nyuma wa frame kuna gereji ndogo kwa ajili ya pikipiki. Hili jengo au hichi kiwanja kizima kimedizainiwa kwa ajili ya biashara, na biashara basi ndio hii ambayo mimi ninaizungumzia hapa. Nikukumbushe tu ya kwamba una uwezo wa kutazama ramani hizi kupitia WhatsApp yako kwa urahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, 0758260690. Andika neno niunge huko WhatsApp, nitakupatia link, utajiunga na chaneli yetu na utakuwa unatazama ramani kupitia WhatsApp huko, sawa? Tunakuja kwenye jengo la kwanza ambalo lina frame tatu za biashara. Hili jengo litatumia jumla ya mbao za kenchi. Hapo sasa hivi nianze na mbao za kenchi, maana sometimes vitu tuvigeuze geuze, sawa? Yeah, hapo kwenye mbao za kenchi zinaenda jumla ya mbao za kenchi 100 kamili, ila upande wa bati ni bati 80 peke yake. Tukija kwenye tofali za blocks hapo ni kwa 1000, ila ukitumia tofali za kuchoma andaa 3500 utamalizana na hilo jengo. Kwenye workshop wetu kule nyuma, sawa? Nafikiri tumekuandikia hapo ni car workshop space. Hapo andaa bati 80 tu. Namaanisha hivyo kwa sababu ya hicho kibanda. Vitofali vya kuzunguka hapo ukiweka hata tofali zako 500 nafikiri sasa zikatosha kutengeneza kikuta kidogo cha kuweka uzio hapo, kwa sababu ninajua katika upande huo una uwezo wa kuweka fence ya moja kwa moja, kwa sababu eneo la mbele tu ndilo ambalo litatakiwa kuwa wazi. Yeah, lakini pia kwenye upande wa car wash, sawa, kuna kibanda kile ambacho kinafunika car wash yetu ile pale bale, tutatakiwa au tutatumia jumla ya bati 40 tu za futi 10 ndizo ambazo zitatumika pale, hamna tofali. Kuna mabomba tu ya chuma ambayo yanashikilia bati letu, sawa. Sasa baada ya hapo kuna vyoo viwili vya public vihudumia watu ambao wako hapa, lakini pia kuna store kwa ajili ya watu wa car wash na ofisi pia. Hii store inatumika pia kama ofisi kwa ajili ya kumonitor eneo la nyuma kuanzia car wash mpaka garage, sawa. Lakini pia haka kajengo kote kanatumia jumla ya tofali za blocks 700, lakini kama ukitumia tofali za kuchoma zitakuwa tofali 2500 peke yake, kakiwa na jumla ya bati 24 za futi 10 tu, sawa. Hapa nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Kwa taswira ya jumla ni kwamba hili eneo upana wake ni mita 25 na urefu ni mita 30. Limeweza kutoa biashara ya kutosha au biashara kubwa sana ambayo inakuwa na kategori 4 mfululizo. Na kusema 4, nafikiri nitakuwa naeleweka vizuri kwa sababu kategori ya kwanza tunapata car wash na ofisi yake, na kategori ya pili tupate frame za maduka ambazo zitakuwa zinatazama mbele kuwahudumia watu. Kategori ya tatu tutapata garage kwa ajili ya magari, na kategori ya nne tutapata garage kwa ajili ya pikipiki. Sawa. Sasa uzuri unakuja hivi, kama eneo litakuwa na mambo mengi au mambo mazuri zaidi, ina maana kwenye frame zako za mbele, frame ya kwanza inakuwa ni spare parts kwa ajili ya magari, ili wanaokuja magari yao hapo wasihangaike kupata vipuli vyao au spare hizo ambazo wanataka kuwa wanakuja kulipia hapo. Na frame ya pili weka frame kwa ajili ya spare za pikipiki, lakini kama hautaweka wewe, wapo ambao watakuja kuweka hapo, kwa sababu huduma ya garage inapatikana kwa uzuri na kwa wepesi ndani ya hili jengo. Hapo frame nyingine hapo uchague wewe sasa utafanyaje. Lakini kwa ushauri of course, anyway, sitaki nikushauri sana, najua kuna baadhi ya vitu vingi unaweza ukavifikiria kuvifanya hapo. Huu ni muonekano wa haya majengo au muonekano wa hichi ambacho ninakuelezea hapa. Kumbuka, kumbuka, kumbuka tena, ramani hizi Tunaandaa kulingana na mahitaji ya wateja. Wewe hapo unayo nafasi ya kuandaliwa ramani kulingana na vile ambavyo wewe unataka. Nimekutana na comment nyingi sana. Kuna mtu anasema mimi mbona hichi haujakiweka kwenye ramani hiyo, mbona haujaweka hiki, haujaweka kile. Iko hivi, hii ramani imeandaliwa kwa mujibu au kulingana na mahitaji ya mteja. Hata we hapo unaweza kuja na mahitaji yako na nikaandaa ramani vile vile ambavyo ulikuwa unafikiria kwa mahitaji yale yale ambayo ulikuwa unayataka, na tukayaboresha zaidi, pengine yakaonekana vizuri kuliko hata alivyokuwa au ulivyokuwa unafikiria. Sawa, hapo nafikiri tunaenda sawa. Nikukumbusha tena kwamba kutufollow katika mitandao ya kijamii ni jambo moja la kishujaa sana, na utatufanya tuzidi kujiona wakubwa zaidi ya hapa na kukuletea vitu vingi zaidi pale ambapo utakapokuwa unatembelea kurasa zetu. Lakini kama unataka kutazama ramani kupitia WhatsApp yako, usiache kutuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, kisha itakuja linki ya moja kwa moja ambayo itakuja WhatsApp hapo, na ikishakuja linki, bonyeza linki ya kwanza. Ukishabonyeza linki ya kwanza itakuwa rahisi sana na itakufanya uweze kuwa mwanafamilia mpya wa WhatsApp channel yetu. Na ukishafanya hivyo, basi kila tunapokuwa tunaweka ramani zetu kupitia mitandao ya kijamii, utakuwa sehemu ya watu wa kwanza kutazama ramani hizo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.